Attacks continue to threaten lives in Samburu and neighboring counties. Now, Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has pledged a major security crackdown targeting the financiers and facilitators behind the attacks. This report was prepared by our very own Mwaluse Meshak.
Residents of Samburu, West Pokot, Tiaty and Isiolo continue to live in fear following persistent attacks by armed bandits, which have left several people dead, others injured, and many families displaced. The government has now announced a renewed security operation aimed at restoring peace in affected areas. The operation will be led by Inspector General of Police Douglas Kanja. Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen says the government has identified individuals suspected to be financing and coordinating the attacks, warning those found culpable will be arrested and prosecuted.
Tunajua kwamba wale wanaitwa bandits sio wale tu wako hapa wanatembea na bunduki. They are also bandits wako Nairobi, wana coordinate vile watachukua ng'ombe kutoka sehemu hii waende wauze katika masoko za Nairobi na kupata pesa na kuleta hiyo pesa ununue risasi. We will come for you regardless of where you are.
Speaking in Lolmolok, Suguta Ward in Samburu County, Murkomen called on those in illegal possession of firearms to surrender them voluntarily before the security operations begin.
Hiyo operation itafanywa hapa itaendelezwa kwa njia ya ujasusi na ya kwamba itatembelea tu wale ambao wanaleta shida katika sehemu hii. Usiwahi kusikia ya kwamba hakuna siku nyingine tena serikali itakuja mahali kusema pigeni Wasamburu wote ama iseme pigeni Wapokot wote.
Bunduki hizo zote tutachukua, na namna sisi tutachukua bunduki, hakuna mahali utakuja kufuruga wananchi, hapana. Lakini sisi tutaendea mahali bunduki iko, tutakuwa tuko hapo.
Murkomen said operation is intended to restore security, facilitate the return of displaced residents to their homes and allow normal economic and social activities to resume.
Tufanye vetting ya wale wenye walikuwa nayo. Mwenye ashaenda amehamia Laikipia, amehamia wapi, arudishe bunduki, aendelee na kazi yake huko Laikipia, irudishe bunduki hapa ndio ipewe kijana mwenye atakuwa anachaguliwa hapa.
Wananchi wanaenda kuishi karibu na mahali kambi zinawekwa, si ni kweli? Kwa hivyo kambi sisi tutafanya adjustments pamoja na nyinyi tukiwa tumeelewana, ndio tuweze kukaa vile inatakikana.
The government has also announced plans to recruit additional national police reservists and improve key infrastructure, including roads, security installations and communication networks to enhance security operations across the affected regions.